Bana, mtazamaji wa AYO TV, hii ni baada ya show na kama ulivyoshuhudia BILLNASS alipanda kwa surprise. Ngoja tusikie mwanangu, umejisikiaje kwanza ile shangwe uliopewa hapo ikiwa ni surprise?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa sababu ni usiku wa kipekee na unajua huyu ni binti, so anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo kwa support ambayo nimeiona hapa leo, ukiachana na performance yangu, nimefurahi kuona mabrother kama Madi, Mwana FA, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waziri Mwakyembe, Waziri Mavunde na viongozi wote ambao wamekuja kusupport. Inampakaji kwa sababu mimi ndo nakuwa naye muda mwingi na najua pressure gani huwa anakuwa nayo, mara nyingi anakuwa na vitu gani anapitia, lakini kwa love ambayo imetokea hapa kwa mabrother ambao hawajaperform na ambao wameperform ambao wako kule na mimi nimefarijika. Yani ukiachana tena lile shangwe ambalo nimelipata, lakini kila mtu kuanzia Moni Central Zone, bendi ambayo imeperform mwanzo, wapigaji, kila mtu ambaye ameshiriki, DJ Zero, Clouds FM, watu wote. So tunahitaji wasanii wengi wa kike aina ya Nandy ambao wanaweza kupewa support kwa kiasi hiki.
Kiukweli sijui niwalipe nini wasanii. I'm so happy. Sijategemea, yani kiukweli tuko tumemiss show mimi pamoja na management yangu. Nashukuru sana Klaus. And I'm so excited nashindwa kuongea. Sijategemea watu wa Dodoma kunipokea hivi. Nashukuru viongozi wote walionisupport, waliokuja mbele na ambao wako kule wamekaa ni wengi sana, siwezi kumention wote. Sijui nisemeje. Wamenipa nguvu ya kupambana zaidi na waahidi Nandy Festival itakuwa zaidi ya hii.
Juzi ulikwenda kwa kina Nandy. Je, ilikuwa ni utambulisho ama ilikuwa ni nini?
Kwa sababu Usangi sijawahi kufika before kule Usangi. Kwa hiyo naweza nikachukulia kama kwa baadhi ya watu ulikuwa ni utambulisho, kwa sababu ndo mara ya kwanza wananiona na vitu vingi walikuwa wanaviona tu labda juu kwa juu na nini. Kwa hiyo kwa namna nyingine ilikuwa ni utambulisho kwa sababu nilikuwa ni mara ya kwanza mimi kufika. Na hata mimi nilichukua fursa hiyo kumpeleka Nandy kwetu Moshi, akaonana na bibi na akapaona kwetu, though ataenda rasmi kwa sababu bibi ametokea kumpenda sana, na hata leo nilikuwa naongea naye, ratiba tu zimeingiliana, lakini ataenda rasmi na utaona, takupa exclusive
Michakato ya ndoa ndoa hiyo.
kabisa. Kwa hiyo pia ninapenda kutoa shukrani kwa Wapare, watu wa Usangi, ukoo wa kina Nandy Mfinanga. Kweli kwangu mimi ilikuwa faraja sana. Tulienda kwenye swala la kimsiba, lakini upendo ulikuwa mkubwa. Sasa ku experience upendo wa namna ile sehemu pengine popote. Walinitreat kama familia, walinipa kila lile ambalo nilihitaji katika hiyo siku. Na nimekuwa tu kwa sababu tulikuwa na vitu vya kimsingi Dodoma, lakini ungekuta mpaka sasa hivi nipo Usangi. Kwa hiyo nitarudi tena Upareni. Nimewapenda sana Wapare.
Hawajakutajia mahari kubwa.
Kwa binti kama Nandy alivyo mzuri na kila kitu, mahari yoyote ambayo wazazi wake watahitaja, hata kama ni bilioni, nitahangaika kwa kadri nitakavyoweza, hata kama ni kwa kukopa, lakini naamini anastahili hiyo thamani kwa namna alivyolelewa, kwa namna alivyokuzwa, kwa namna alivyo na busara, hekima, uzuri na kila kitu. Naamini wazazi wake wametumia muda mwingi wa ziada kumtengeneza kuwa binti wa kipekee, na vyovyote itakavyokuwa, hata akisema bilioni 30, yeah,
Wewe uko tayari mzee wangu?
tutakaa mezani, lakini naamini hana thamani ya kwa kiasi. Hata wakisema hizo amount yote atakayosema ni katika tu, kwa sababu kimsingi lazima kuwe na mahari na kiasi na nini, lakini sidhani kama kuna kiasi ambacho kina thamani ya binti mwenye busara, hekima na mzuri kama huyu.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Doreen.
Bana, umetokea wapi kwa hapa Dodoma?
Nakaa maeneo ya Lazo.
Umejisikiaje leo kwenye show ya leo?
Was fine. Imeenda poa sana.
Umependa nini?
Nimependa Nandy, lakini Harmonize alivyopanda was amazing sana.
Ndio mara yako ya kwanza kumuona au?
Yeah. Yes.
Mtu gani mwingine maarufu umekutana naye siku ya leo ukafurahi?
Makonda nimefurahi kumuona sana.
Unapenda nini kutoka kwake?
Alivyoongea speech yake, kila kitu, he's amazing guy. Yeah.
Sawa, asante.
Asante.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Beatrice.
Nani?
Beatrice.
Beatrice, umetokea wapi hapa Dodoma?
No, niko da, nimekuja huku for.
Nandy.
Yeah.
Bana umetisha.
Ah, kabisa.
Na da unaishi sehemu gani?
Mbezi.
Mbezi. Kwa umepanda gari mwanangu mpaka hapa kwa ajili ya Nandy. Umetisha once again. Nini kinakuvutia? Una mapenzi gani ambayo unaona da mpaka Nandy ukamfuata huku?
I know she's amazing, her voice is nice. Alafu like ana to present vizuri wanawake.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kitu gani kingine umefurahia kwenye show ya leo ambacho hukutegemea?
No, wasanii, the ushirikiano thing ambao walikuwa nao, it was nice. Yeah.
Msanii, mtu gani maarufu ambaye umekutana naye leo ukavutiwa naye zaidi kuanzia watangazaji mpaka wasanii?
I love Harmonize, kwa hiyo amenifurahisha pale.
Nani mara yako ya kwanza au ulishawahi kumshuhudia kwenye show nyingine?
No, it's my first time kuonana naye.
Bwana, nani mwingine unaweza ukampandia gari hivyo ukamfuata ukisikia ana show sehemu yoyote?
Sijajua bado.
Lakini hauna msanii unayempenda ambao unasema huyu hata akiperform wapi nitapanda gari niende?
Mpaka nifikirie, I'm not sure.